Unajua tunaishi duniani kwa sababu tuna kusudi, na kusudi huwa nalifananisha na kibarua aliyepewa kwenda kulima shambani. Akipewa kwenda kulima shambani, tafsiri yake kwamba ili uondoke kwenye hilo shamba mpaka umemaliza kulima. Nakumbuka ndugu mmoja alienda ukweni. Yule jamaa alikwenda ukweni kijijini kwetu, akaenda akamkuta mzee mwenyewe mwenye amri na sheria zake. Kwa sababu yule mzee alikuwa apendi mtoto wake aolewe kwenye hilo kabila. Yule mkwe alipofika, mkwe akajipendekeza, baba unaenda wapi? Akasema naenda shamba. Akasema twende. Sawa, twende. Wakaondoka. Kufika shamba, yule baba mkwe akamkatia robo eneo. Akasema mkwe, sasa mimi nalima hapa, wewe lima hapa. Atakayemaliza ndo anarudi nyumbani. Usipomaliza hilo eneo hakuna kurudi nyumbani. Wako wawili, baba mkwe na nani? Na mkwe. Mkwe mwenyewe anakushika jembe ya jui. Yule mkaka wa watu. Ti ti ti. Ba mkwe, aise, turudi kesho. Nimekwambia bila hivyo mwanangu upati. Baada yule kaka watu kalima, baba mkwe hana mchezo, kamaliza kulima, kabeba jembe, tutakutana ukimaliza kulima. Yule jamaa akatafuta vibarua. Akajiongeza, alikuwa na hela. Hiki shilingi ngapi? Wakamwambia shilingi ngapi? Limeni hapa mpaka paishi. Ninarudi nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maisha ya mtu yanaelekeana kusudi, kwamba kile ambacho Mungu amekutuma nacho duniani kitakapoisha, maana yake ni kwamba na wewe kazi yako imefanya nini? Imeisha. Ndio maana kuna wakati kufanya kusudi ulilopewa na Bwana kwa nguvu sana ni kuzuri sana, lakini pia kutakufanya umalize kazi yako mapema sana. Ndio maana kifo ni tafsiri tatu, kwamba vita nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo nimefanya nini? Nimeumaliza. Kwa hiyo ukimaliza mwendo, tafsiri yake unarudi kwenu ulikotoka. Ndio maana Yesu unaona alipambana kwa hali na mali saa zote, majira yote, alitumika kila wakati. Alipomaliza kazi Yesu, ndio maana anakuwa juu ya msalaba anasema imekwisha. Ile imekwisha ilikuwa ina maana nyingi sana. Mojawapo ni kwamba yote ulionituma yamekwisha. Ndio maana wakati anapanda kwenda Yerusalemu kuna maneno aliyazungumza. Akasema tunakwenda kule ambako yatakwenda kukamilishwa yote yaliyonenwa na manabii pamoja na waandishi na wazee, kwamba Kristo atateswa hivi na hivi, atakufa. Kwa hiyo akiwa anaenda kule, anajua anaenda kukamilisha ingwe yangu, kibarua changu duniani. Kwa hiyo kila mtu unayemuona duniani anacho kibarua chake. Kuna wakati unapocheleweshwa ni kana kwamba unarefusha ile safari yako ili ufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Timiza kusudi lako kwa jina la Yesu. Timiza kusudi lako kwa jina la Yesu. Timiza kusudi lako kwa jina la Yesu. Sema sitaondoka mpaka nimemaliza kusudi langu kwa jina la Yesu. Sasa maandiko anasema hivi, Ayubu anasema kwamba siku za mwanadamu zimeamliwa. Kwa hiyo siku za mwanadamu yoyote zimeamliwa.